Waandishi wetu wametandawaa Tanzania nzima kukukusanyia mengi ambayo yanaendelea huko ili basi tupate kukujuza. Na sasa kuna ripota yetu wa mikoani yupo tayari kutujuza kile ambacho kinaendelea. Naam, turejee kule Mbeya, katika jimbo lile la Mbeya mjini ambapo pale alitangazwa Dr. Tulia Ackson na aliongea kwa ufupi akasema, jamani, sasa hivi naongea kwa ufupi, ila baadaye nikipata muda nitaongea zaidi. Basi kwa sasa turejee huko Mbeya mjini na tusikilize kile ambacho kinaendelea huko.
Yanaanza kusomwa hapa jijini Mbeya katika kituo cha kujumuisha kura, na sasa tumsikilize mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbeya mjini, huyu ni Amede Ng'wanedako ambaye anaanza kusoma matokeo ya jimbo la Mbeya mjini.
Lakini kwa nafasi hii napenda kusema kwamba kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ngazi ya jimbo, kwa mujibu wa kanuni ya 69 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020 zinanipatia mamlaka ya kumtangaza mbunge anayekuwa amechaguliwa kwa kura nyingi na wananchi ili aweze kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Kwa nafasi hii basi napenda kusema kwamba kazi hii imekamilika na ninayo furaha kubwa kusema kwamba sasa nakwenda kutimiza jambo la mwisho la kutoa matokeo ya wote walioshiriki katika mchakato mzima wa uchaguzi. Na baada ya kutoa mchakato huo, basi shughuli itakayofuata nitatakiwa kwa mujibu wa sheria kwa kifungu hicho hicho cha kanuni ya 69 kifungu kidogo cha A kinanipa pia mamlaka ya kuweza kukabidhi hati ambayo itakuwa ni hati ya kuchaguliwa kwa mbunge. Kwa hiyo nitaikabidhi pia hapa, na kwa vile tulikuwa tukiingiza matokeo ya wagombea kura zao namna zilivyopigwa, nitakapokuwa nayasoma matokeo haya ambayo nimeyatoa kwenye mfumo, basi namuomba afisa wangu pale wa IT aweze kuonyesha kilichokuwa kwenye mfumo na hiki ambacho nitakuwa ninakisoma hivi sasa. Wagombea wetu wa nafasi ya ubunge walikuwa ni watano wakitokana na vyama vitano vya siasa, na matokeo yaliyopatikana kutoka kwa wananchi ambao wanatoa ridhaa kwa kumpata mbunge atakayekuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 5 ijayo ni kama ifuatavyo. Mgombea wa chama cha CUF Raphael Ngode amepata kura 88. Mgombea wa chama cha NCCR Mageuzi Mwankanje Kaali amepata kura 206. Mgombea wa chama cha Chauma Protasi Mgimbu amepata kura 236. Na mgombea wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Joseph Mbilinyi amepata kura 37,591. Na mgombea wa chama cha Mapinduzi Daktari Tulia Ackson amepata kura 75,225. Na hivyo kwa mujibu wa kanuni niliyoitamka hapo awali, sasa namtamka kuwa ndiye mbunge aliyechaguliwa na wananchi wa jimbo la Mbeya mjini, Tulia Ackson Daktari. Hongera sana kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Na sasa nitakualika Ujongee hapa mbele ili niweze kukukabidhi hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu.
Naam.